Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha kwa kushirikiana na ofisi ya mashtaka ya mkoa wa Arusha tumefanikiwa kuwafikisha mahakamani watuhumiwa 270 kwa makosa ya ubakaji katika kipindi cha mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 11 mwaka huu. Katika watuhumiwa waliofikishwa mahakamani, 223 walipatikana na hatia kwa makosa ya ubakaji ambayo yalitokea katika kipindi hicho. Kati yao watuhumiwa wawili walifungwa kifungo cha maisha ambao ni pamoja na Peter Leonard, huyu ana miaka 30, huyu ni mkazi wa Monduli ambaye alihukumiwa kifungo cha maisha kwa kumbaka mtoto wa miaka 7, pamoja na mtuhumiwa mwingine anaitwa Paulo Ilonga, huyu ni mkazi wa Karatu ambaye naye alihukumiwa kifungo cha maisha kwa makosa ya ubakaji. Wakati huo huo, Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha tunaendelea na operesheni maalum katika mkoa huu ikihusisha misako na doria ili kuweza kubaini na kuwakamata watuhumiwa wa makosa mbalimbali. Katika kuhakikisha tunaimarisha amani na utulivu katika mkoa wetu, tunaendesha operesheni maalum ambapo tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 127 pamoja na pikipiki 125 ambazo zimekuwa kero kwa wananchi wa Arusha kwa kutoa milio ya milipuko au blast ambayo imekuwa ni kero kwa wananchi, hususan pia kwa wenzetu ambao wana magonjwa mbalimbali. Aidha, katika operesheni hiyo tumebaini kwamba pikipiki zilizokamatwa kuna nyingine zina namba bandia pamoja na pikipiki ambazo zimefutwa au kufichwa namba zake. Jeshi la Polisi mkoani hapa tunaendelea na operesheni hiyo na tunafanya utaratibu wa kimahakama ili kuweza kutaifisha vyombo hivyo. Nitoe wito kwa wananchi hususan wakazi wa Arusha kuendelea kutoa ushirikiano kwa Jeshi la Polisi pamoja na vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama katika kuhakikisha kwamba mkoa wetu unaendelea kuwa na utulivu hususan katika kipindi hiki. Tunaimarisha ulinzi katika kipindi hichi tukishirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba wananchi wanasherehekea sherehe za Christmas na mwaka mpya kwa amani na utulivu pamoja na wageni wote wanaofika katika mkoa wa Arusha.
Vijana wetu ambao wamekuwa sio waaminifu, hususan wanajihusisha na masuala ya kihalifu, tatumzuka na kadhalika. Sisi viongozi tumekuwa ni sehemu ya kujitoa kushirikiana na jeshi la polisi ili kutokomeza huu uhalifu uliokithiri unaochafua tasnia hii ya bodaboda. Mbali tu na hiyo, tumekuwa tukitokomeza hata hizi spotlight. Hivi ni vitu ambavyo vimekuwa ni sababu ya ajali barabarani, kwa sababu mtu anapokuwashia taa na kifanya fanya hivi ni rahisi kupotea mwelekeo. Lakini pia kuna zile exhaust ambazo ni matrampa. Zile exhaust watu wanatembea na maradhi, mwingine ana ugonjwa wa moyo na kadhalika. Sasa it means ukipita tu pembeni ukampigia lile exhaust, ni rahisi kumsababishia ajali hata kuendelea hata kupoteza maisha. Kwa hiyo tunalishukuru sana jeshi la polisi kwa kushirikiana nalo na tunaahidi tutashirikiana nalo bega kwa bega muda wote, saa yoyote. Lakini tu nitoe rai kwa hao vijana ambao wanajihusisha na haya masuala, waachane hivi vitu, sio vitu ambavyo ni salama katika jamii inayotuzunguka. Pamoja na hizi exhaust na matrampa sio salama sana. Tutaendelea kutoa semina na elimu kwa baadhi ya vijana wetu, tutapita kituo kwa kituo kuhakikisha tunatokomeza hivi.
Tutaendelea kushirikiana na tutaendelea kutoa elimu kila kituo ambacho kiko ndani ya eneo la Murieti kwamba waachane na hii swala ambalo la kuendelea kuweka hizi taa na hizo trampa.